Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa haya yote ambayo tumeyasema ndani ya hotuba ya kwanza, yale tuliyoeleza juu ya kuimarisha misikiti, lakini na mengi ambayo tunayasikia tukihimizwa katika kuyafanya yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Shika maneno haya, Surati Tauba aya ya 38, Allah anasema: Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati ad-dunya min al-akhirati illa qalil. Haya ni maneno mazito sana ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu. Tuyashike, tuyazingatie, tukayaishi, tuondoke nayo, tukayazingatie, tuyafanyie kazi, huenda tutapata salama mbele zake Allah tabarak wa taala. Allah anasemaje? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi waumini, enyi waumini, enyi Waislamu, ma lakum, mna nini ninyi? Mna kitu gani ninyi? Mna kipi ambacho kinawasumbua? Idha qila lakum infiru fi sabilillah, pindi mnapoambiwa tokeni, mtoke katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mnapoambiwa tokeni, nendeni katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hapa Allah alikuwa akiwazungumzia watu katika vita, watu ambao wanaambiwa waende vitani hawaendi. Mufassirini wanatafsiri wanasema inaingia kwa ujumla kwa kila ambaye anaitwa kuyafanya yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Kila Ijumaa unaenda msikitini unasikia mawaidha. Kila siku unasikia kwenye redio mawaidha mbalimbali. Kila leo unakutana na jamaa zako wanakuita wewe katika njia ya Allah tabaraka wa taala, na wewe unaingia hapa. Sikiliza Allah anayosema. Ma lakum, mna nini ninyi? Mna kitu gani kinachowatatiza na kuwasumbua pindi mnapoitwa katika njia ya Allah tabaraka wa taala, mnapoelekezwa kuyafanya yale mazuri ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia? Ithaqaltum, ninyi mnakuwa wazito sana. Ithaqaltum tena ila al-ardhi, mnaegemea ila al-ardhi, mnaegemea ardhi, mnaegemea dunia. Ninyi mnakuwa wazito, hamtekelezi maamrisho ya Allah, hamfuati mazuri mnayoelekezwa. Ninyi mnaelekea katika dunia tu. Kwa nini? Nini ambacho kinawasumbua? Allah anauliza tena, aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah, hivi je, mmeridhika na maisha ya dunia mkaacha maisha ya akhira? Unasikia adhana huendi msikitini, unasikia mawaidha huyafanyii kazi, unaenda Ijumaa msikitini kusali kwako Ijumaa mpaka Ijumaa, unasikia ujumbe alafu unaondoka Ijumaa hurudi tena mpaka Ijumaa inayokuja. Aradhitum bil hayati dunya, nini ambacho kinakusumbua wewe? Allah anauliza aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, hivi mmeridhika ninyi na maisha ya dunia mkaacha maisha ya akhira? Mmeona maisha ya dunia ni bora, ni hapa ndio pa kuenjoy na kula maisha na kula bata, ni hapa mmeyapatia maisha. Ndio mnavyodhani, mnaona hivyo kwamba maisha ya akhira ya kesho si lolote si chochote. Wewe na dunia, dunia na wewe. Ukiipa nafasi akhira yako ni Ijumaa tu, ukiipa nafasi akhira yako ni pale wakati ambapo unaona kuna hali sio nzuri katika maisha yako imekujia, au umelala ukaota unakufa ukaenda msikitini siku hiyo, baadaye umesahau wewe si tena wa kwenda msikitini. Aradhitum bil hayati dunya, wewe na dunia tu. Je, umeridhika sana na maisha ya dunia? Allah anasema fama mata'ul hayati dunya, basi hakika maisha ya dunia haya hayakuwa si lolote si chochote, minal akhira, ukilinganisha na maisha ya kesho akhira, maisha ya kukaa kutekeleza maamrisho ya Allah, maisha ya kukaa kufanya yale anayoyapenda Allah na kuyaridhia, haya ndiyo bora zaidi. Maisha ya dunia mnayokumbatia hii na kuwapumbaza si lolote si chochote, illa qalil, isipokuwa ni maisha machache mno, ni maisha mafupi. Ishi utakavyoishi, utakufa siku moja, utaondoka katika dunia hii. Huko unapoenda kuna maisha, maisha ya huko yanategemea namna ulivyochagua kuishi hapa kwenye maisha mafupi haya ya dunia. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Aya nyingine Allah anasema maisha ya dunia haya ni ya kuwapumbaza tu watu na kuwahadaa. Zinduka ndugu yangu Muislamu, Zinduka ndugu yangu Muislam, leo hii tumekumbushana jambo la kuimarisha misikiti. Hakikisha unafanyia kazi haya, hakikisha unajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, hujachelewa. Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kukubali toba, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala huwa ana furaha sana, hufurahi bitaubati ahadikum, kwa pale ambapo mmoja wenu amefanya madhambi kwa muda mrefu, alafu ikatokea sasa akaona inatosha, ngojea nirudi kwa Mola wangu. Basi mtu akafanya toba, akatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hufurahi sana jambo hili, humfurahikia sana mja huyu. Tena Mtume salama akatoa mfano, min ahadikum bidallatihi idha wajadaha, kuliko pale ambapo mtu mmoja wenu anaweza akawa amepoteza kitu chake cha thamani, amekipoteza akakata tamaa ya kukipata, mara ikatokea akakipata kitu kile, kwa kiwango gani cha furaha atakachokuwa nacho mtu huyu? Basi kiwango cha furaha atakayokuwa nayo mtu huyu haifikii furaha ambayo Allah anakuwa nayo pale mja wake anaporudi kwake baada ya kumkosea yeye Allah tabaraka wa taala.